Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji pamoja na watazamaji, nichukue fursa hii, fursa muhimu ya kunasihiana kutokamana na annikahun, kutokamana na kitu kinachoitwa ndoa, ambacho ndoa kinazaa kitu kinachoitwa mahusiano. Mahusiano yako ya namna mbili, kuna mahusiano mazuri na kuna mahusiano mabaya. Mahusiano ili yawe mazuri, inampasa mwanamume kujua position yake na aingie katika mahusiano akiwa amejiandaa kwamba 1 2 3 katika mahusiano nitakayoingia mwenzangu, ili anione mimi ni mume bora, mume rafiki, nimtendee kadha wa kadha. Na mwanamke naye akiingia ndani ya ndoa ajiweke position yake. Lakini pia ili mahusiano yawe mazuri, usiwe mwepesi kudai haki zako. Kwanza tekeleza haki za mwenza wako. Ukimpa mtu haki zake, automatically nao utapata haki zako. Mfano, haki ya mwanzo ukarudi mapema kwa mkeo, basi naye atakutengea chakula mapema. Haki ya mwanzo ukimfurahisha mkeo, ukicheka naye, basi naye ataondosha visirani. Lakini ukimuonesha upendo mke wako, utapata kila kitu. Unapomuonesha mke wako upendo, utapata kila kitu. Ukitaka kumtawala mtu, usimtawale mwili wake, hutoweza, atakuwa adui kwako. Mtawale ule moyo wake kwa kuuchuma. Amri za mume hazitekelezeki kwa ukatili na udikteta. Na watu wengi husema hivyo, wewe mwanamke huna heshima, huna adabu, wajua mimi ni mume wako. Hata kama atatekeleza kwa nidhamu ya uoga, hazitekelezwi kwa kiwango kipasavyo na huwezi kuzifurahisha. Lakini kuna raha mtu akakufanyia jambo, mambo ya surprise ambayo ni wajibu kwa mume, yani mpaka wewe mwenyewe unasema da, wallahi sisemi, lakini mke wangu anajua kupika. Wallahi sisemi, anajua kunitandikia kitanda, anajua kuniandaa, anajua kuniweka. Yani mwanamke ukimuonesha upendo, wallahi kutoka kwake utapata kila kitu. Hakuna mwanamke asojua kucheka. Hakuna mwanamke asojua mapenzi eti ni mshamba mshamba. Hakuna mwanamke asojua kumridhisha mkewe, mumewe, hayupo. Wanawake wote ni baba mmoja, ni mama mmoja. Mwanamke hata atoke kichakani, atoke kijijini, wallahi anajua mapenzi. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna elimu zingine binadamu anamfundisha tu automatically. Kwa hiyo mwanamke kumjulia mwanaume, hiyo automatically Allah kaiweka. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Aya hizi chache zilivyoshuka pale Jabalu Nur, katika jabali lile ala tariqi Makka, katika njia ya kwenda Maka. Hadhihi hiya bidayatu nur, huu ndo ulikuwa mwanzo wa kushuka nuru, na hii ndo sura ya kwanza, Suratul Alaq ilishuka. Hii alikuja Sayyidina Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume Kwa sababu ni jambo la mwanzo kuja kwake, alipatwa na mshtuko, na yeye alifikiria pengine ni kitu kibaya. Alivyoenda nyumbani, anaonekana ana homa la hofu. Alivyomweleza mkewe Sayyida Khadijatul Kubra radhiyallahu ta'ala anha, Sayyida Khadija akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yukhzika abadan. Huu ni mpango mzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukhizishi, hakutesi, kwa sababu wewe ni mzuri, una mambo kadha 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 kadha. Kwa kilima hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kujiamini. Elimu hii aliipata wapi bibi huyu ya kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio ujue wanawake wana tabia ya kujua mambo. Kwa hiyo ukiona mke wako unasema mke wangu ni mchafu, mke wangu hajiwezi, hata watoto hawawezi, ni ule mwili umeubadilisha wewe binafsi. Kwa hiyo ukimpa au ukimuonesha upendo utapata kila kitu, na usipomuonesha upendo mkeo, basi utakosa kila kitu, utakosa kila kitu. Nataka nikuambieni kitu kimoja. Tendo la ndoa si alama ya upendo. Hili tendo linaweza likawa linafanyika ndani, sawa? Linaweza likafanyika ndani hili tendo, lakini kuna nyaya katika moyo wa mkeo hazifunguki, unafanya wewe tu, unafanya wewe tu. Ndio maana mtu anayefanya hili tendo nje ya ndoa, yani unamkuta yule mwanamke kahaba anaweza akakutana na wanaume 10 kwa siku, sawa? Waweza ukakutana naye hivi sasa, alafu baada ya muda mchache ashakusahau hapo hapo kama ilikuwa ni wewe, ukamtaka tena kesho kwa idadi ya wale watu wanaopokea, ina maana kisha kutoa moyoni. Kwa hiyo wewe kumpata mwanamke kwa sababu yupo chini ya miguu yako, usione kwamba ndio unaweka upendo. Hili linaweza likawa hasani karaha, hata ukifanya humhendo nafsi yake, bali feelings zake zinaweza zikaofu, akawa ni kero tu, ila anaogopa kupigwa na anaogopa kufukuzwa, lakini yuko ndani ya nyumba, lakini hafurahii jambo hili, na ili alimletei upendo kwake. Kwa hiyo mwanamke akiwa hana upendo na jambo hili, utafanya wewe, wala hawezi kushirikiana na wewe kwa chochote. Na nikuambie tu, hata miongoni mwa vitu vinavyochangia nguvu za baba kuwa nyingi ni msisimko wa mke wake. Na mwanamke hawezi kusisimka kwa sababu ya pesa zako, hawezi sisimka kwa sababu ya cheo chako, ila mwanamke atasisimka kutokamana na ule upendo ambao umemuonesha. Kwa hiyo ukimwona binti wa watu hamalizi, basi wewe hukumuonesha upendo. Na ukimuonesha upendo, hata kama we ni dhaifu, anakuhamasisha, unakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kina baba, tupunguze kidogo ukali usio wa kiasi, tupunguze lile gubu, tusiwe waanzisha fujo nyumbani, tuwaelewe wanawake na tuwaoneshe upendo. Tukiwaonesha upendo, hata watoto wetu watalelewa kwa upendo. Hakuna mwanamke ambaye eti hawezi kuishi na mawifi, hakuna mwanamke ambaye eti hawezi kuishi na mkwe. Ana uwezo kutahammal kama huyu mume anamuona ni dhahabu, kama huyu mume anamuona ni hitajio la maisha yake. Kwa hiyo wifi akiwa na maneno atastahimili kwa sababu yako, kwa kukuheshimu wewe, kwa sababu hataki kukupoteza mtu ghali kama wewe. Lakini wewe mwenyewe hueleweki, anashindwa kuvumilia makucha ya mawifi, anashindwa kuvumilia makucha ya wakwe. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema, da, wallahi mamangu kaniambia ukimwacha huyu mke sina radhi na mie, ananipenda utafikiri nimemzaa. Ukiona hivyo kijana wake amemuonesha upendo. La mwisho, kama nilivyosema, kuna mahusiano mazuri na mahusiano mabaya. Watu wakiwa na mahusiano mazuri, hii ndoa itadumu, kitawatenganisha kifo. Na siku watu wakiozeshwa huambiwa, jamani, msiachane, mtenganishwe na kifo, na hii ndio shabaha yetu sisi. Lakini ya lalasaf, hivi sasa tuna mfumo wa mahusiano mabaya, mahusiano ambayo tunaishi bila hisia za mioyo. Kwa hiyo kupitia hili, kila siku ndoa zinavunjika karibia 300 kwa siku ndani ya mkoa mmoja. Hizi ndoa zikivunjika, watu wanaachana vibaya. Watu wakishaachana baba na mama, kinatokea kama wamepata watoto, unakuta pengine Baba akawasusa wale watoto, na baba wengi wana tabia hizi. Baba anamsusa mtoto, hataki kujua hali ya mtoto, hataki kumhudumia mtoto. Sasa mwisho kinachochokea ni jeraha kuu kwa mtoto. Wanasema miongoni mwa jeraha kuu kwa mtoto ni kuto kumjua baba yake. Kuna baadhi ya kina mama wamewafichia watoto baba zao. Hili ni jeraha. Lakini pia wanasema hivi, unamtaka baba yako kwa sababu gani? Amekulisha, amekuvisha, amekusomesha. Wanasema hivi, mtoto hata kama baba yake ni jambazi, ni mlevi, ni mwizi, kuna umuhimu pia amjue mzazi wake, asitengwe na mzazi wake. Na ndio maana haya yote tunasemaga tunatenda dhambi baada ya kuoana bila msimamo, tukiachana watoto kulelewa bila ya baba na mama. Itokee rehema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenza huyo aingie ndani ya ndoa, astirike na wale watoto. Lakini asipoingia ndani ya ndoa, unakuta anapata shida na watoto, anadhalilika na watoto, anabeba watoto, anakuwa maskini mtaani, anahangaika na watoto. Mwisho watoto wanaanza kuwa wezi, wanakuwa machokora, wanakuwa street children. Hii ni shida. Kwa hiyo tuone sisi talaka ni kama kifo. Talaka inaleta mambo mengi, inaleta vurugu nyingi, watoto hawakui vizuri. Ndio maana tunaposema pale mtoto akiwa ni yatima anasikitikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya kuyasema maneno haya, nataka niseme hivi, wewe baba, watoto wako hapo walipo wanaishi kama mayatima. Watoto wanaishi kama mayatima na wewe uko hai. Hii ni sawa.